Bwana, wacha kutupima hapa.
Kuna vita. Kuna vita iko hapa Migori. Iko hapa Luoland. Wewe unipe nafasi. Kuna vita iko hapa, kuna vita iko hapa Homa Bay kati ya Raymond Omolo na Gladys Wanga.
Ni nani anakuja?
Ndugu yangu, huyu is Raymond Omolo. Huyu Raymond Omolo ni nani?
Yes.
Who is Raymond Omolo?
Sina PS.
Ndugu yangu, elected person as a Gladys Wanga, unaweza compare na Raymond Omolo? Mtu alimwambia tu kujia kazi, anytime unaweza kukosa. Alafu unakuja hapa nasikia Deno last time alikuwa anatusi Gladys Wanga, hati Gladys Wanga, hati watu wa Luoland wawezi chagua kiongozi, mama ananyesa. Yaani yeye mama yake ama bibi yake anyesi.
Kumbafu.
Nataka kumwambia watu hivi. Nataka kumwambia watu hivi. Lazima wa respect Gladys Wanga vile wame respect hizo vitu zao. Hawezi kuwa na mawe.
Kwani yeye alizaliwa na nani?
Ndugu yangu, if you flashback 2017, mimi nasema one time, lakini ikiumana kwenu unarudi nyumbani unaangalia kitu gani inaendelea. Mimi nimerudi nyumbani sasa, nataka kumwambia watu waje. Hata kama Raila Amolo Odinga yuko, lakini wawezi ingia kwa hiyo boma vile wanakuja. Kuja pole pole. Mtu hawezi pata hata mzee ya kijiji unakompea na Gladys Wanga.
Raymond ni nani? Ni nani?
Nataka kumwambia watu hivi ndio wajue. Who is Gladys Wanga? Aende waangalie huyo mama 2017 homecoming hapa ya Raila Amolo Odinga. Huyo mama kama wako na Miguna Miguna na Babu Owino, mama alifanya nini? Karibu apigwe risasi. By that time Raymond Omolo alikuwa wapi? Tulikuwa tunapigania.
Nyawang'aya.
Nyawang'aya ameenda mpaka maandamano ya Sofia Movement. Uliona na huyu Raymond Omolo mwezi wa tatu tarehe on 30th mwezi wa tatu 2013, 2023, mwezi wa tatu on 30th Raymond Omolo alikuwa PS na nani na Kindiki. Tunaenda Sufia Movement na the late Raila Amolo Odinga hapa. Yeye ndiye alikuwa anatupiga risasi. Kama yeye ni Jaluo alikuwa anatupenda. Mbona hakukuja kutupea Wajaluo leo wasiende maandamano tunapigwa? Na tulikuwa tunapigania hata yeye unga anakula pesa ngapi leo hii? Tulikuwa tunapigania mpaka Ruto. Plus Raymond Omolo. I'm telling you the truth ndugu yangu. We must have stand. Na hii mambo ya kutusi mtu na kuna kitu amekufanyia. If we cannot change, mtu anaenda kukula maragwe mbele 2027. Hapa Desemba, mtu anakula maragwe. Mtu atakula maragwe hapa siku gani? Kama Gladys Wanga amekosa kitu, kuja umwambie mama, hapa tutakubali. Binadamu ndiye anakosa. Si ati mtu anakuja hapa anatusi Gladys Wanga, ati haishi kojoa kwa balcony. Kwani yeye mama yake anakojoa kwa balcony?
Mamake anajua hata balcony ni nini.
Kila mtu arespect Gladys Wanga. Gladys Wanga kuna bwana yake na kuna watoto wake. Na if you cannot respect Gladys Wanga, ndugu yangu, they will force you to respect her. Na sikudanganyi, mahali kama hii vita watu wameanza, hawatafika naye Desemba. Ndugu yangu, sisi wote ni Wajaluo, lazima tupendane. Raymond Omolo, wewe kazi yako ni kuandika Wajaluo kazi, pea watu wanapiga kelele hapa.